لا يعرف حيدر سيرى شبل القسور.
Kabla ya kuanza muhadhara, kiri watu walioko mbele wanaombwa kidogo tusonge, sababu watu wanaendelea kuingia, wapate nafasi wenzetu ya kukaa. Shukran. Sallallahu alayka ya maulaya ya Rasul Allah wa ala alika almadhlumin. Sallallahu alayka ya maulaya ya Aba Abdillah wa ya qatila Karbala wa ya maqtu'a ar-ra's min al-qafa wa ya masluba al-amamati war-rida. Tibtum wallahi wa tabat al-ardu allati fiha dufintum. Ya laitana kunna ma'akum wa nasiru ala hudakum fanafuza fawzan 'azima. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wal 'aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'ala adh-dhalimin. Samahati Sheikhina, sada ulama, wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fis sama' tu'ti ukulaha kulla hinin bi'idhni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas la'allahum yatadhakkarun. Wa mathalu kalimatin khabithatin kashajaratin khabitha ijtuthat min fawqi al-ardi ma laha min qarar. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli athabit fi alhayati ad-dunya wa fi al-akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu ma yasha. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Karbala, jina ambalo asili yake ni jina la ardhi na majangwa yaliyoko maeneo fulani ya kijiografia ulimwenguni. Lakini jina hili katika kipindi fulani cha kihistoria na hasa mwaka wa 61 Hijria, kulitokea juu ya ardhi hii matukio muhimu sana katika mwenendo wa historia ya Kiislamu, bali katika mwenendo wa historia ya ubinadamu. Kwa ajili ya matukio yale yaliyojiri juu ya ardhi ile wakati ule, neno Karbala lilibeba ndani ya matumbo yake maana nyingine zaidi ya kuwa ni jina la ardhi. Imekuwa leo ukilisikia neno Karbala ya kuhudhurikia katika akili yako matukio mengi sana na watu wengi sana wa kila upande. Kila aliyeshiriki katika tukio lile au akachangia kwa njia moja ama nyingine, hata kama hakuwepo pale kwenye ardhi ya Karbala, kama Yazid mathalan, pia jina la Karbala linamuhudhurisha. Vile vile tuna neno Ashuraa.
Ashura katika asli yake ya kilugha ni neno linalotumika kuashiria zama maalumu, wakati maalumu ambao ni yaumul ashiri min Muharram, tarehe 10 ya Muharram. Lakini ilipofika tarehe 10 ya Muharram ya mwaka wa 61, sio tarehe 10 ya kila Muharram, ilipofika tarehe 10 ya Muharram ya mwaka wa 61, kulitokea matokeo fulani yalotendeka katika ardhi ya Karbala, yakalifanya jina la Ashura pia likawa sasa halipo tena kwenye maana finyo ya kuashiria tu tarehe fulani ya mwezi fulani, bali ukisikia neno Ashura linakuletea wewe matukio makubwa makubwa ya ambao ndani yanahusisha watu aina tofauti, yote yakihudhurishwa katika akili zetu. Na ndipo pale tukawa tutasema kullu yaumin Ashura wa kullu ardhin Karbala. Neno Ashura linalotumika katika usemi huu halimaanishi ile Ashura ya kwanza ya maana ya kilugha inaomaanisha tarehe 10 ya mfungo 4, waila haiwezekani kila siku ikawa ni tarehe 10 ya mfungo 4. Tunaposema kullu yaumin Ashura, yani matukio yaliyotokea katika siku ya Ashura, haya ni matukio yaendelea kila leo. Ndio maana ya kullu yaumin Ashura. Unaposema kullu ardhin Karbala, hatumaanishi neno la Karbala lile jina la ardhi, kwa sababu kila ardhi ina jina lake na haiwezekani kila ardhi ikaitwa Karbala. Ardhi itakuwa Karbala ikimaanisha kwamba popote palipo na ardhi na watu yakaendelea kujiri matukio yale yaliyotokea Karbala, ardhi hiyo pia itastahiki iitwe nini? Karbala. Kullu yaumin Ashura wa kullu ardhin Karbala. Al-Allama Ayatullah Ash-Shahid Mutahhari rahmatullahi ta'ala alayhi, katika kitabu chake maarufu anachokiita Al-Malhamatul Husainiya, ambayo ni mihadhara aliizungumza katika munasaba kama huu, mihadhara mingi, alafu ikakusanywa ikaandikwa na ikachapishwa kitabu ambacho kiko na volume 3, juzu 3, kikaitwa Al-Malhama Al-Husainiya. Nataka kumkoti kutoka kwenye kitabu hiki maneno yake mafupi ambayo ndiyo yatatuingiza kwenye muhadhara wetu wa leo kuhusu Karbala na kuhusu Ashura. Asema Ash-Shahid Mutahhari, inna likarbala wajhain. Na nimependa kuwaweka sawa mapema hapa, sizungumzi Karbala ya ardhi wala sizungumzi Ashura ya siku. Nikisema Karbala anaukusudia Shahid Mutahhari, yani yale yaliyotendeka siku ile katika ardhi ile yako na wajhi mbili, nyuso mbili na fesi mbili. Wa kwanza anasema tunaweza kuuita ni alwajhul ijabi, au unaweza kuuita ni alwajhu nurani au alwajhul mushriq. Kama sarafu leo ya shilingi unapoishika iko na pande ngapi? Mbili. Iko na nyuso mbili, na kila upande unaonesha maandishi yake na picha yake inaotofautisha na maandishi na picha yaliyopo upande wa pili. Lakini picha zote mbili, maandishi yote yaliyoko katika pande mbili yanaieleza shilingi ile ile moja. Hivi ndivyo anavyokusudia Shahid Mutahhari. Karbala nayo pia iko na nyuso mbili. Uso wa kwanza ni uso wa kung'ara, ni uso wa nur Ameuita ni alwajhu nurani, alwajhu almushriq. Unavutia, unakufanya uipende Karbala, unakufanya uihurumie Karbala. Inachukua akili yako, mawazo yako, hisia zako, mapenzi yako, kila ujdani yako yote inachukuliwa na Karbala kwa uso wake huu. Na hunu uso una watu wake, una kiongozi wake, una ajenda zake, una maadili yake. Nao ni wajhi wa al-Imam al-Hussein salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Al-Hussein bikulli ma yumathilu min anasir wa qiyam wa ahdaf. Hussein hapa kwa kila alichokibeba pale katika elementi zote zilokuweko katika upande wake, ashabi zake wale aliosema inni lam ara ashaban mithla ashabi, sijawahipo kuona masahaba kama masahaba wangu, wote waingia katika uso huu. Wale mabanati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kila aliyeshiriki katika upande wa kumtetea na kumlinda na kumnusuru al-Imam al-Hussein alayhi salam aingia katika alwajhu nurani al-mushriq. Pia malengo yake, sababu Imam Hussein alipoenda Karbala alienda kutaka kumeza katika ardhi ya Karbala mbegu za malengo ambayo maji ya kunoshea mbegu zile alozitia ilikuwa ni damu yake na ya watu wake na ashabi zake. Ni malengo gani? Al-islah, mageuzi, al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Si mwenyewe alisema hivyo, uridu innama kharajtu li talabil islahi fi ummati jaddi uridu an amura bil ma'rufi wa anha anil munkar. Mbegu ya haki, ala tarawna ila alhaqi la yu'malu bih. Mbegu ya uhuru na karama na sharaf na izza. Imam Hussein alikwenda kumeza katika kiwanja cha Karbala maana ya kwamba mwanadamu ni mtu anayestahiki kuheshimika, wanazoziita haki za binadamu. Haki za binadamu za kimsingi ni haki ya uhuru wake kwanza, ni haki ya heshima yake, na ndipo pale aliposimama akasema haihata minna dhilla, haihata minna dhilla. Hizo ndizo mbegu, huno ndio alwajhu nurani. Lakini Karbala pia ukiizungua upande wa pili, kama vile unavyoizungua shilingi, ina uso mwingine. Ashahid Mutahhari auita ni alwajhu salbi, alwajhu almudhlim, ni uso wa giza, ni uso ambao wa aibu katika historia ya kibinadamu. Karbala ukiitizama katika uso wake wa kwanza wa kinuru, unakufanya wewe unyanyue kimo chako na ujifakhirishe. Na ndio utakuta leo hata wasokuwa Waislamu mpaka Wakristo mpaka wengine ni mabodhi wamekuja kujifakhirisha na uso huu wa al-Imam al-Hussein, sababu wang'arisha ubinadamu, lakini uso huu wa pili waleta giza katika maisha ya binadamu. Nao pia ni uso uliokuwa na watu wake, uliokuwa na ajenda zake, na uliokuwa na malengo yake, na uliokuwa na kiongozi wake. Kwa hivyo uso wa kwanza tunaweza kuuita ni alwajhul Husaini, na uso wa pili tunaweza kuuita ni alwajhul Yazidi. Na Yazidi hapa hatukusudii mtu. Yazid bikulli ma yumathil, kama vile Imam Hussein bikulli ma yumathil min anasir wa ahdaf wa baramij, malengo yake yote, wafuasi wake kina Umar bin Saad, kina Shimir, qiyam, values zilokuwekwa upande ule na malengo, maslaha.
Namkuta mkubwa wa jeshi anazungumza maslaha katika mapambano kama yale, asema mimi najua kumuua Imam Hussein nitaenda wapi? Katika Jahannam, lakini na huku nimeahidiwa utawala wa wapi? Wa rai, wa mulku rai qurratu aini. Ndio mashairi alikuwa akiyatoa Umar bin Saad akisema mimi najitaguza nafsi yangu niende peponi nimgie nimnusuru Imam Hussein, ama niende motoni nimuue al-Imam al-Hussein. Wa fi qatlihi an-naru allati laysa dunaha hijab. Mwenyewe asema najua kumuua Imam Hussein ni moto ambao hakuna pingamizi yoyote, moja kwa moja. Na mwisho akatagua nini? Mulku rai, akatagua maslaha. Hii ndio madrasa ya upande wa pili inaowakilisha uso wa pili. Nyuso hizi mbili, Shahid Mutahhari yasema zote zinapaswa kusomwa. Hatufai kuisoma Karbala peke yake katika wajhihi almushriq, tukasahau kwamba siku zote huwezi kuisoma haki mpaka uijue na nini? Na batil. Siku zote huwezi kufahamu nur kama hujafahamu nini? Dhalam. Siku zote huwezi kufahamu al-adlu, uadilifu, kama hujafahamu nini? Udhalimu. Na ndio utakuta nguzo yetu ya Uislamu imekusanya salbun wa ijab, salbun wa ijab, la ilaha illa Allah. Kwanza ni ukatae miungu yote ya bandia ambayo haistahiki kuabudiwa. Kwanza, yani kwanza uikatae batil, kisha ndio uende nini? Kwenye imani. Kwa lugha nyingine ya Qur'ani, lazima katika Uislamu wako kwanza uwe kafiri. Kwanza lazima uwe kafiri, kisha ndio uwe nani? Muislamu. Sisi tunasoma siku zote katika sura, katika Ayatul Kursi, mwisho yasemaje? Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum mina. Kabla ya hapo inena faqad istams faman yakfur bit-taghuti wa yu'min. Umeona? Aya mwanzo inasema lazima ufanye nini? Kufur. Faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billah. Na taghuti ni nani? Taghuti ni kila aliyekalia kiti cha Mungu na yeye si Mungu, sawa awe ni mwanadamu au ni sanamu ama ni mnyama ama atakayekuwa, yoyote anayejiweka mahali ambapo hastahiki kukaa mwanadamu isipokuwa Mungu, akajipa sifa za Mungu, huyo anaitwa nani? Taghut. Sasa Uislamu lazima mwanzo umkufuru nani? Taghut. Unene ana kafirun bitaghut wa mu'minun billah. Na ndiyo maana la ilaha yakfur bitaghut wa yu'min billah illa Allah. Sasa hatuwezi kwenda kwenye hilo, na ndio Shahid Mutahhari atuambia ni lazima Karbala ikisomwa isomwe kwa pande zote mbili. Uso wa kwanza wa upande wa al-Imamu al-Hussein unatuonesha sisi ni nani anaongoza maendeleo katika huu ulimwengu, ni nani ambaye amekuja kuwapeleka mbele binadamu, ni nani ambaye amekuja kujenga ustaarabu katika hii dunia, ni nani ambaye amekuja kumweka mwanadamu mahali anapostahiki awekwe mwanadamu. Al-Imamu al-Hussein. Uso huu unatuonesha awamilu nahdha, asbabu taqaddum, unatuonesha sisi vipi tutaendelea tukitaka kunyanyuka, tukitaka kujenga ustaarabu, tukitaka kila kitu, ziko katika uso huu wa An-Nurani. Na upande wa pili inatuonesha sisi awamilu takhalluf, Umma ulivyoregeshwa nyuma, ni nani walioregesha nyuma na ni mambo gani yaliyosababisha umma huu ukaregeshwa nyuma? Zote hizi zinafupishwa katika barnamij iliyokuwa ikiongozwa na Yazid na watu wa Yazid. Na hizi nyuso mbili ndio ilizokuwa mada yetu ambayo tunataka kuianza leo kuizungumza, vipi umma unaendelea na vipi umma unaregeshwa nyuma. Ni mambo gani yanaofanya umma uendelee na ni mambo gani yanaofanya umma udidimie. Tukitembea katika wajhani za Karbala. Lakini ndugu zangu, kuweza kuyafahamu yaliyotendeka Karbala katika pande zake zote mbili, ni lazima turudi kabla ya Karbala. Na nikisema turudi kabla ya Karbala, na kusudia turudi kabla ya Uislamu, kipindi ambacho maulamai wetu wakiita jahilia. Na wengi katika sisi hata kama si wasomi wala si mashekhe, lakini tunazo fikra za kimsingi, twaweza kusaidiana kubaini yale tunayotaka kuyabaini kuhusu historia ya kabla ya Uislamu, kipindi ambacho hajatumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maulamai wakiita ni kipindi cha jahilia. Na neno la jahilia halikubuniwa na maulama, bali limetengenezwa na Qur'ani na hadithi. Qur'ani imetumia neno jahilia, na napenda tufahamike neno jahilia lilivyotumika katika Qur'ani na katika maneno ya maasumina na maneno ya maulama kukiita kipindi kile, isiwapitie katika fikra zenu kwamba linamaanisha ujinga, japokuwa linao munasaba na neno jahal, kinyume na elimu, bali linamaanisha katika mustalah wa Qur'ani maana zaidi ya ujinga. Linamaanisha katika Qur'ani maana ambayo ni sawa na kinyume cha hadhara, kinyume cha kustaharabika katika kila nyanja. Tunaposema jahilia, tunakusudia jahilia katika fikra, jahilia katika mifumo ya kimaisha, jahilia katika maadili, jahilia katika maisha, katika mwenendo wa mwanadamu wote, kutoka akili yake mpaka hisia zake mpaka matendo yake, anahukumiwa. Ni mfumo unaomhukumu mwanadamu. Na ndio utakuta katika baadhi ya waulamai wa karni hizi wamekuja wakasema kwamba hata ulimwengu wa leo, jumla ya maendeleo ya kielimu tulionayo na teknolojia, kuna sehemu kubwa tunaoishi katika jahilia. Kwa hivyo haikusudii ujinga. Ndio utakuta Muhammad Qutbi, mmoja katika maulamai wa Masri, ana kitabu anakiita Jahiliyatul Qarnil 20, jahilia ya karne ya 20, na anaeleza yale maneno. Okay, mfano kitu kinachojitokeza katika maadili, mfano katika jahilia, huwaje baba aliyemzaa mtoto wake wa kike akaweza kumzika akiwa hai katika ardhi? Huwaje? Hii haitaki dini, hii yataka kila mwenye akili na nini na ubinadamu. Kabla hajawa na dini, muulize Muislamu, muulize Mkristo, muulize Myahudi, muulize mpaka mlahidi ambaye haamini Mungu, abaki na dhamiri yake ya ubinadamu na akili yake na maumbile yake, awezaje kumtukua binti yake, kipande cha nyama yake na sehemu ya damu yake na moyo wake, amzike katika ardhi akiwa mzima? Waweza kuniambia ubinadamu umefikishwa wapi huwa?
Haya hayapo leo kwa aina nyingine. Leo haya maendeleo yanayoitwa maendeleo, ukiwaona wanawake, na ndio baadhi ya ulama wasema wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, wale watoto wa kike watakwenda kuulizwa siku ya Kiyama walikosa kosa gani mpaka wakauawa mauaji yale. Leo tizameni wasichana, watoto wa kike wanavyotumiwa na hao wanaoongoza ustaarabu wa ulimwengu katika kuwafanyia biashara. Ile ni katika aina ya kumzika mwanadamu, bali kumuua mwanadamu kimwili ni afadhali kuliko kumuua kiroho. Leo mtoto wa miaka 6, miaka 7, miaka 8, miaka 9 amekwenda kupelekwa kutumiwa katika biashara ya matendo machafu. Yule baada ya kushakumfanyisha mambo yale, ushamuua ubinadamu wake, ushaumaliza ubinadamu wake, yule si binadamu tena. Kwa hivyo utakuja kuyaona mambo yale yale yako leo, lakini yanafanywa kwa mitindo mingine. Kwa hivyo tunazungumza neno jahilia, tunazungumza ukosefu wa ustaarabu katika kila kitu. Na hivi ndivyo walivyokuwa Waarabu, especially Maka na Madina. Tuate mijadala ya kihistoria ambayo sitaki kuingia, kwamba ni eneo lote la Arabuni lilikuwa katika jahilia kila upande, ama kulikuwa kuna maeneo kiasi fulani yana maendeleo. Wengine wakidhihirisha kwamba Yaman ilikuwa kiasi kikubwa iko na maendeleo fulani ya kisiasa, maendeleo fulani ya kiukulima katika kuyatumia maji, katika kujenga mabawa ya maji kama lile linaloitwa bawa la Saba lilikuweko Yaman. Lakini tukija katika upande wa kiitikadi na kimaadili, wote walikuwa ni sawa, walikuwa katika jahilia. Basi ukija Maka na Madina ndiyo kabisa. Nimewahi kuambia hapa kama sikusahau, ama katika darsa zangu mbalimbali, Ibn Khaldun, mmoja katika wanahistoria muhimu wa Kiislamu, vile vile waweza kumrudia Dr. Ahmad Amin katika mfululizo wa vitabu vyake anaoita Fajrul Islam, Dhuhal Islam, Dhuhrul Islam, Asrul Islam, Yaumul Islam. Ana vitabu ameandika kueleza mwenendo wa ustaarabu wa Uislamu. Fajrul Islam anakusudia wakati wa mwanzo wa Uislamu. Dhuha yani wakati wa saa 4 ya asubuhi. Kisha ana Dhuhrul Islam, jua limetoka likapanda mpaka likifika saa 6 linang'ara, kisha linaanza kufanya nini? Kupotea. Ametoa vijitabu, azungumza pia maneno haya, asema kipindi alichotumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa katika eneo lote lile la Arabuni, yani Maka au Hijazi kwa ufupi, Maka, Madina, watu wanaojua kusoma na kuandika ni watu 13 peke yake. Na hapa nataka kuwafahamisha kitu kimoja, sio maulama wanaojua kusoma na kuandika. Kuna tofauti ya mtu anayejua kusoma. Leo mtoto wa class 4 ashajua kusoma na nini na kuandika, lakini hajawa msomi, hajastahiki kuitwa nani? Msomi. Hawa watu wanaojua kuandika, yani wataka kuandikiwa barua anaweza kuandikia, unataka kusomewa barua anaweza kukusomea. Ni watu wanaohesabika kwa vidole vya nini? Vya mikono, watu 13. Watu walikuwa hawana mila, hawana desturi. Mtaamini kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya matendo ukiyasikia yaliyokuwa ikifanywa, na ningewanasihi wanafunzi wenzangu, wasomi wenzangu, tupate kitabu cha Al-Allama Al-Sheikh Jaafar As-Subhani anakiita Siratu Sayyidil Mursalin. Katika mukaddima wake amekuja kuzungumzia kiasi kikubwa sana mambo waliokuwa nayo Waarabu, siwezi kuyahesabu hapa, khurafati walizokuwa nazo, superstition walizokuwa nazo, walivyokuwa nyuma kisiasa, walivyokuwa nyuma katika kila kitu. Wafikirisha siku moja khalifa wa pili kama anavyonukuliwa asema, mimi kuna matukio mawili wakati wa jahilia, moja nikilikumbuka hulia sana na moja nikilikumbuka huteka sana. Akaulizwa, hebu tueleze ni matukio gani? Akasema, linalonitekesha sana ni siku nilikuwa naenda safari nikatengeneza mungu wa tende. Alichukua tende akai kama vile watoto wanavyotengeneza nini kwa udongo, vigari nini, akamtengeneza mungu. Akahitaji kumchukua mungu yule safarini ili amsaidie. Alipokuweko safarini asema, nikashikwa na njaa, nikawa kila nikimtoa Mungu nikimuomba sipati chakula na naona nitakufa. Akaendelea akaendelea, akasema nikaona naweza kuishi na Mungu hana mkono mmoja. Akamkata mkono akaula. Akaendelea na safari yake, akakata mkono wa pili akaula, akakata mguu, akakata mguu wa pili, akaendelea mpaka akammaliza mguu wote. Sasa sema kila nikikumbuka mambo haya mimi huwa nateka sana. Yaani kuteka ni kwamba ajiuliza ilikuwaje nikawa mpumbavu kiasi vile mpaka wa kumtengeneza Mungu mimi mwenyewe kisha nikarudi nikamla Mungu ule. Ilikuwaje? Yaani tulikuwaje akili zetu katika kipindi kile? Hii ya reflect ya kuonesha watu walikuwa wakifikiri kiasi gani. Aha, la pili asema, la pili ambalo nikilikumbuka huwa nalia sana ni siku nilipoambiwa mke wangu amezaa mtoto wa kike. Kamsubiri yule mtoto nikamchukua kwenda kumzika. Wakati nafukua shimo ama kaburi ya kumzika mtoto yule wa kike, na kwa kishakuwa kikubwa, ikawa yeye amekaa yuanifuta mimi, yuanipangusa ule mtanga unaoingia nguo zangu. Yaani amekaa na babake, amuona babake amechafuka, yuamsafisha, na mimi nafukua shimo la kumuingiza yeye. Asema kila nikikumbuka mambo haya mawili, moja huwa nateka sana na moja huwa nalia sana. Na hii ni khalifa wa pili, ni sura anaotupa fupi ya kutuonesha sisi walikuwaje wakati wa nini, wa jahilia. Ni watu walikuwa na fikra kiasi gani, na matukio mingi sana, sitaki kuyahesabu yote. Suala ni hili, umma huu ulikuweko nyuma kielimu, kimaadili, kiustaarabu, kiutamaduni, kisiasa. Hawajui mfumo wa kisiasa, ni ukabila tu. Wapigana ovyo ovyo, waporana. Kuna baadhi ilikuwa wakiingia, wafikirisha umma umefika wakati, hizi ziko katika historia, pengine watu waweza kuona ajabu maneno haya, lakini ni muhimu tu yasome, si kwa lengo la kukejeli, ni kuonesha ile picture halisi ilivyokuwa. Watu wanne waingia kwa nyumba ya mwanamke mmoja, wote walala naye, wote wakilala naye usiku ule mmoja, kisha wakitoka, kisha wakirudi, mwanamke akipata mimba, wana njia zao wenyewe wasema. Mwanamke akimwapenti mmoja akimwambia huyu ni mtoto wako, ashakuwa ni mtoto wake. Au wakiitwa watu wanaitwa arafu, wale wa kuangalia sura, huyu anafanana na nani katika wale wanne, anafanana na fulani, kwa hivyo huyu ni mtoto wake. Kiasi hiki yani. Wanaume wenye heshima yao wanaingia wanne. Mabwana wa Kiquraish wamefanya mambo haya, mabwana wa Kiquraish, kina As, kina Abu Sufyan, kina mpaka mwisho, wamefanya mambo haya na yako kwenye historia. Kitu gani kwa haraka vile kilikuja kikawabadilisha watu hawa kutoka kwenye shimo la maporomoko kawaweka kwenye kilele cha maendeleo kwa muda wa miaka 20?
Wataalamu wote wa kijamii katika sekta kubwa kubwa na katika level ya ulimwengu, walio Waislamu na wasokuwa Waislamu, wote mukenda mukisoma katika elimu za kijamii, wanakwambia mabadiliko si kitu kinaweza kufanyika kwa miaka miwili au mitatu au mitano. Kuna baadhi ya mabadiliko inataka pengine paka miaka 100. Si rahisi. Kama wengi katika sisi shida yetu kubwa ni hiyo, tuna haraka sana. Sisi tunataka leo tumekaa hapa kwenye mimba tumezungumza, tukitoka kesho mambo yapo sawa. La, kipindi cha miaka 23 alichofanya dawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kikipimwa na matokeo yaliyopatikana, wanasema wote ni jambo la ajabu, halijafanyika ulimwenguni, na kwa sababu hii wasema kwamba Muhammad ni mtu bora katika huu ulimwengu. Wao wasema
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Allah. Kuondosha umma si mtu mmoja jamanini, si kijana mmoja, umma. Tena umma huu nilowaonesha picha yao fupi, watu hawajui chochote, watu wametawaliwa na ukabila, wametawaliwa na khurafat, hawajui zaidi ya ngamia wao na majangwa yao na biashara zao, basi hawajui kamwe ulimwenguni kunaendelea nini. Ghafla baada ya miaka 23 wawabadilisha watu hao, wewe wawa watu ndio walimu wa ulimwengu. Miaka 23 ni kipindi kidogo sana, na hiyo ni miaka 23 jamani. Sasa tasawar, sitaki kuyarukia mambo, lakini nataka hii nukta muiweke. Tasawar, lau watu hawa walitengenezwa kwa miaka 250 wangekuwaje? Mmeihudhurisha hii suala? Hawa watu Mtume kawatengeneza kwa miaka 23, wakafika Rome na Fursi na wapi, na wakatoa kina Khawarizmi na kina Ibn Sina na nani. Je, kama wangetengezwa kwa miaka 250 wangefika wapi? Pengine utaniuliza unamaanisha nini miaka 250? Ndicho kipindi ambacho kingekamilishwa na maimamu 12. Lau ule msururu wa uongozi alivyouweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye Allahumma salli ala Muhammad, yeye aliishi nao miaka 23, akaja na babu Madinati ilmihi, akaishi na wao miaka 30 na wakampa nafasi akawaelimisha na akawalea. Wangefika wapi hawa watu? Akaja na Imam Hasani, akaja na Imam Hussein, akaja na Imam Zainul Abidin, akaja endelea sasa mpaka akafika kwa Imamu Az-Zaman, ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif. Ma'sumun ba'da ma'sum, hakuna kubahatisha, hakuna miundombinu ya kubahatisha. Miundombinu yote inaelekezwa na nini? Na isma, accurate. Watarajia umma ungekwenda wapi? Lakini miaka 23 ndugu zangu, wakafika hapa. Nini kilichofanyika hapa? Ndipo napenda mutulie, kwa sababu kuna vitu lazima tuzichambue kwa utaratibu sana. Mambo yaliyofanyika ni mambo matatu, na hapa ndipo naingia sasa kuzizungumza sababu zinaowafanya watu waendelee kwa mtazamo wetu wa Kiislamu na wa kimbingu, si mitazamo ya kimagharibi. Mambo matatu yaliwatoa wale Waarabu waliokuwa hali ile ikawafikisha hali ile. Kwanza, uongozi wa mbingu. Natilia mkazo sana, uongozi wa mbingu, qiyada rabbania.
Yani nikisema uongozi wa mbingu na kusudia kiongozi aliyetaguliwa na mbingu, si kiongozi wa kutaguliwa na nani? Na binadamu. Hakuna civilization yoyote, maendeleo yoyote yataweza kufaulu kumbadilisha mwanadamu yakikata mawasiliano yake na nani? Na mbingu. Na nikine na mbingu na kusudia mafundisho ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna. Ite demokrasia, ite shura, ite jina utakalo kuita, maadamu haina ittisalun birrabb, lazima kuwe rabbania, hakuna mafanikio, hakuna. Kwa hivyo kitu cha kwanza, wale walipata uongozi wa kimbingu uliotengenezwa kwa uwezo wa mbingu, sio wao waliotengeneza. Na ningependa rudia Nahjul Balagha, siwezi kunukuu kila kitu hapa. Rudia Nahjul Balagha, ziko za Kiingereza, ziko za Kiarabu, mpaka za Kiswahili. Nenda kasome khutba maarufu inayoitwa Al-Khutbatul Qasi'a. Al-Khutbatul Qasi'a. Tafadhali nenda ukaisome hii khutba. Utizame Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, kwanza anavomueleza mtume alivyoundwa na mbingu, kisha anavyojieleza yeye alivyoundwa na mtume katika Al-Khutbatul Qasi'a. Asema katika maneno yake, kuanzia alipozaliwa mtume, Mungu alituma malaika special, akawaambia nyinyi kazi yenu ni kumshughulikia nani? Huyu, kuanzia mdogo, ili asianguke, asitetee, asiteguke, kwa sababu huyu ni project ya mbingu inaopangwa kuleta mabadiliko ya ulimwengu. Kwa hivyo doa lolote linalomkumba, hata kama ni udogoni, linaweza kuathiri katika utu uzima wake. Hafai kupata doa huyu. Wacha hawa wengine waweza wakaabudu masanamu, wakatengeneza miungu ya tende, wakafanya nini, lakini huyu hafai katika maisha yake yoyote kuenda hata kidogo, hafai. Tunataka nafsun tahira, ruhun nadhifa, haina doa, kwa sababu utawala wa mbingu hapewi mtu mwenye doa, hata kama limepata toba, hata kama limepata toba. Sikilizeni, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Nabii Allah Ibrahim alipopatiwa mitihani ya moto, kumchinja mwane, endelea paka mwisho, akafaulu. Faatammahunna, akafaulu ile mitihani. Mungu alimwambia sasa umefika wakati tukupatie leadership, imama. Inni ja'iluka linnasi imama. Akainua mikono Nabii Ibrahim akasema wa min dhurriyati, kizazi changu na watoto wangu. Mungu akamwambia walio tahara watapata, waliochafuka hawawezi kupata. La yanalu ahdi, kwa sababu uongozi ni ahdi ya Mwenyezi Mungu, na ahdi ya Mwenyezi Mungu haiwezi kwenda kwa nani? Na ndipo hapa tunapomzuru Aba Abdillahi alayhi salam,
Allahumma salli ala Muhammad.
tunamwambia ye ashhadu annaka, mpaka tunafika lam tunajiskal jahiliyatu bi anjasiha wa lam tulbiska min mudlahimati thiyabiha. Lam tunajiska aljahiliyatu, wewe hukuwahi kwenda kuingia katika zile grupu za wale miungu. Lam tunajiska aljahiliyatu bi anjasiha wa lam tulbiska min mudlahimati thiyabiha. Kabisa. Wewe unatoka katika al-arhami tahira wal aslabil fakhira, unatoka katika uti wa ugongo safi.
Na unatoka kwenye matumbo safi, baba kwa baba. Na ndio maulama wetu wasema sio mtumi tu peke yake tahara, sio Amirul Mu'minin peke yake tahara, mababa zao wote walikuwa tahara. Abdullah ibn Abdul Muttalib, endelea mpaka mwisho, au watu walikuwa tahara. Lam yasjudu li sanam. Pengine maneno haya tukisema sisi tunasema mashia wakazidi na wao mambo yao, lakini mimi ningependa tu niwasomee Al-Barzanji, mwamjua sio? Kitabu cha Barzanji cha Maulid si chetu sio? Kasema yeye nasabun tahsibu al-ula bihulahu, sio? Qalladatha nujumaha al-jawza'u habadha iqdu sudadin wa fakharin anta fihi al-yatimatu al-asma'u, sio? Anaisifu nasaba ya mtume yule, akafika mpaka akanena kwamba wa akrim bihi. Sikilizani niwafasirie haya, si wafasirii mashairi, atanifanya mambo marefu. Wa akrim bihi ni utukufu ulioje, min nasabin, kwa nasaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa akrim bihi min nasabin tahharahu Allahu ta'ala min sifahil jahiliya. Asema baada ya kuihisabu ile nasaba yote paka akafika wa adnanu bila raibin inda dhawil ulumi nasabia ila dhabihi Ismaila, kutoka kwa mtume mpaka kufika kwa Adnan, hii yote kisha akasema wa akrim bihi min nasabin tahharahu Allahu ta'ala min sifahil jahiliya. Nani aliyesema maneno hayo? Auradana Zainul Iraqi waridahu fi mawridil haniyi warawa. Amnukuu mwana historia mkubwa anaitwa Zainul Iraqi, ndiyo aliyothibitisha mambo haya. Kwa hivyo hakuna uchafu katika nasaba yao. Na hapa ndipo ninapokusudia kusema mabadiliko yaliyofanywa kwanza ni kuweko qiyada rabbania kimathiliwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pili, nimewambia ni mambo matatu, sio? La kwanza ni qiyada rabbania, athani ni kitabun samawiyun wa taalimun ilahia, kitabu cha mbingu na mafundisho ya Mungu, uongozi wa Mungu kama mtu kiongozi, na mifumo na mafundisho yanatoka kwa Mungu, si katiba ya kutunga nyinyi wala mafundisho ya kupanga nyinyi, yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa nataka kidogo kuwakumbusha maneno ya Ayatullah As-Sayyid Muhammad Baqir As-Sadr rahmatullahi ta'ala alayhi. Katika mijadala mikubwa iliyoko katika filosofi za kijamii, wataalamu wote wa kijamii wajiuliza ni nini tatizo la kijamii ili watoe suluhisho la kijamii. Hauwezi kutengeneza suluhisho kabla hujajua tatizo. Ukomunisti una majibu yake, wa magharibi wana majibu yao. Sitaki kuingia kwenye mukarana katika mambo kama haya, haya yatakuja pengine katika mada yake. Nataka nadharia anaoibaini Said Shahidi, Uislamu wasemaje? Uislamu wasema tatizo la kijamii kwa mwanadamu ni lipi na suluhisho ni lipi? Namnukuu, asema tatizo la kijamii limefupishwa na maneno mawili peke yake yaliyopo katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anayosema inna aradhna al-amanata ala samawati wal arda wal jibala fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu, hapa mwisho, innahu kana dhaluman jahula. Asema theory ya Uislamu ukitaka kujua haya matatizo yetu tulionayo katika jamii zetu, msingi wake ni mambo haya mawili, ni hapa na hapa. Hapa nakusudia nini? Al-aql. Na hapa nakusudia nini? An-nafs.
Dhaluman jahula. Namna mutakavyokuona muna maendeleo ya kielimu na ya kiteknolojia, akili ya mwanadamu namna itakavyokuwa haiwezi kufika mahali kutengeneza mifumo ya maisha ya mwanadamu, haiwezi. Mungu ametuambia nyinyi ni juhala, nyinyi ni wajinga katika mambo haya, mpaka mifumo niwaletee mimi. Pili, tatizo la pili ni kusafishwa hapa, nafsi ya mwanadamu ikaondoshwa sifa mbaya, na ndio utakuta mitume wametuletea mambo haya mawili, yuzakihim wa yuallimuhumul kitab. Tazkia linafs, tunawasafisha, tunatoa tabia chafu katika nyoyo zenu, hasad, hiqdi, chuki, kibri, endelea mpaka mwisho. Haya ndio matatizo na ujinga. Ujinga, Mtume asema innama bu'ithtu muallima, nimetumilizwa kwanza niwaelimishe. Na Mtume hakuja kutuelimisha biology wala chemistry wala nini, amekuja kutuelimisha sheria na mifumo ya maisha. Katika hadithi nyingine Mtume anatuambia innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, na hili neno makarimul akhlaq linaketi kwenye yuzakihim, na neno muallima linaketi kwenye nini? Yuallimuhumul kitaba wal hikma. Kwa hivyo uongozi, qiyada rabbania, kitabun samawiyun wa taalimun ilahia. Tatu, qiyada rabbania, nikikusudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allahumma salli ala Muhammad, akiwa ameshikilia Qur'ani kwenye mkono wake, aliuchukua ule umma akaupatia vitu vitatu. Jambo la tatu, chini yake kuna mambo mangapi? Matatu. Alijenga mabadiliko kupitia yeye na kitabu alichokibeba kilileta mabadiliko mangapi? Matatu. Mabadiliko ya kwanza kama anavyoyasifu Al-Allama Ayatullah As-Sayyid Hadi Mudarrisi, asema taghyirun fil fahm, pili taghyirun fi suluk wa shuur, tatu taghyirun fi sifat. Tayafasiri ya mambo tuyaelewe. Kwanza taghyirun fil fahm, ile akili niloanza nayo kwenye muhadhara wa kwanza. Nataka sasa yale niliyoyazungumza muyalete. Alikuja kuleta mabadiliko makubwa katika mitindo ya kufikiri, akili ifikiri vipi. Kitu cha kwanza, taghyirun fil fahm, ufahamu wa mambo. Pili, taghyirun fi suluki wa shuur, hisia na nafsi, akaleta mabadiliko. Tatu, taghyirun fi sifat, akaleta mabadiliko katika sifa za nje zinazotupamba sisi. Kwa hivyo utu wa Muislamu unakusanywa na anavyofahamu na anavyohisi na zinavyodhihiri sifa zake katika maisha yake. Mambo haya matatu yakiweza kubadilishwa, utabadilisha kila kitu. Kuyataja kihivi, najua wengi pengine wanatizama, yani kirahisi hivyo amebadilisha fahamu. La, la, la. Hapa ndipo nataka nisimame sasa, niwaoneshe alibadilisha vipi fahamu, na niwaoneshe Waarabu kabla ya Uislamu jahilia walikifahamu vipi na baada ya Uislamu walifahamu vipi. Niwaoneshe Waarabu kabla ya jahilia hisia zao zilikuwa vipi, baada ya Uislamu zilibadilika zikawaje na mbele. Nachukua mfano wa haraka ili leo nisiwatoe mumekaa mahali pana shida. Mtukue Mus'ab bin Umair, mtoto wa miaka 21 katika familia ya kitajiri, familia ya kitajiri Maka, nasaba kubwa, aingia kwenye Uislamu. Zitizameni, mtoto wa kitajiri miaka 22. Nikizungumza miaka 22 ndio wakati wa anasa, ndio wakati watoto wataka raha tu, hawataki majukumu.
Mtoto wa miaka 22 anachotaka apendwa na wazazi wake, akasilimu. Baada ya kusilimu mtoto huyu alibadilika, wazee wake walimpokonya kila kitu. Mpaka siku moja alikuja katika majlisi ya Mtume amevaa nguo zimeraruka, imetiwa viraka, mpaka wasema Mtume matozi yalimtoka. Akasema kwamba mtizameni Mus'ab, katika mji wa Maka ilikuwa utaka kujua anaovaa, kijana anayevaa anastahiki kuambiwa, ukitaka kuona watu wanaovaa mtizame nani? Mus'ab bin Umair. Kila design mpya inayoingia, kama leo kila simu aina mpya inayoingia kwanza anaianza yeye. Hata madukani Dar es Salaam haijaingia, ashaletea. Kila jinsi aina mpya, kila viatu aina mpya, kila unachokiona ndivyo alivyokuwa akivaa Mus'ab. Leo Mus'ab amevaa nguo viraka na habari hana. Hana habari mwenyewe. Mtume yualia yuamuona yeye mwenyewe yuko na raha kabisa, na amefukuzwa nyumbani. Utaamini katika zita za Uhud Mus'ab alikufa, nguo aliyokuwa akitaka kufinikiwa wakati wa kumzika ilikuwa haimtoshi, ikimfinika kichwa miguu inakuwa wazi, akifinikwa miguu kichwa huwa wazi. Hakuwa mpaka na nguo ya kuweza kumstiri kama maiti, hana. Na akafariki. Ni nini kilichobadilishwa kwa huyu? Kwa haraka hivi akawata kila raha za dunia na kila anachokitaka, na akaenda akatoa roho yake kwa ajili ya Uislamu. Huyu alibadilishwa nini katika akili yake? Huyu alibadilishwa nini katika hisia zake? Huyu alibadilishwa nini katika nyendo zake? Ndio haya mambo matatu nayo yakusudia: taghyirun fil fahm, taghyirun fi shuur, taghyirun fi sifat. Na haya insha Allahu taala ndio yatakaokuwa mazungumzo yetu ya kesho, na mifano jinsi ya kuionesha namna ilivyokuwa ikipelekwa na mpaka umma ule ukaweza kubadilishwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.